Nyinyi ni wanahabari, chukueni statistics za toka mwaka 2018 mpaka leo. Chukueni ongezeko la bei za vyakula hasa mazao ya nafaka. Kumekuwa na tabia ya bei kupanda, sio kama kiwango cha sasa hivi, lakini bei kupanda kati ya mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, bei zinafanyaje? Zinashuka kwa sababu tunakuwa tumeenda kuzalisha. Lakini mjadala wa nchi, tusijadili bei, tujadilini tija. Na mimi ningeomba wanahabari mkasaidia kwamba mjadala, nyinyi wanahabari kama pila ya nne as a watchdog, mtufanye sisi viongozi tuwajibike kuongeza tija ya mkulima ambaye anatumia gharama zile zile kupata gunia 3 kwenye ekari aweze kupata gunia 30 ambazo wanasayansi wanatuambia anaweza kupata. Matokeo yake chakula kitakuwepo, bei ya chakula itakuwa nafuu na tutaondoa mfumuko wa bei. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ni transition, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bei ya chakula itashuka, lakini kwa mwelekeo wa serikali tutaondoka kuwa taifa linalokuwa tegemezi kwenye swala la mbolea kwa mataifa ya nje, taifa ambalo limekuwa tegemezi kwenye swala la mbegu kwa mataifa ya nje, na kuwekeza zaidi kwenye eneo la umwagiliaji. Katika kipindi cha miaka mitatu minne ijayo, taifa letu litakuwa kwenye nafasi nzuri, angalau tuweze kutumia 50% ya shughuli zetu za kilimo ziendeshwe na swala la umwagiliaji badala ya kutegemea mvua, na mvua zikipungua tunaingia kwenye matatizo.